Yaani mikopo actually nadhani ndio kinaongoza kwa sababu mimi nimechukua mkopo ni mwaka wa 10 na labda wa 14. Ya, nimekuwa kwenye mikopo ya CRDB na kwa kweli imenivusha sana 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 sana. Mkopo wangu wa kwanza ulikuwa ni bilioni 1. Yes, by then 2016. Alafu nikamaliza marejesho baada ya miaka 5, 2021 sikumbuki vizuri, nikamchukua mkopo wa pili 1.2 billion. Na of course ilikuwa 1.5 billion, lakini nikaambiwa niweke sehemu yangu, pasenti yangu, kwa hiyo akanipa 1.2 billion. Na kile ambacho nilikuwa nimetakiwa kufanya nikafanya, kwa nanunua ukumbi mpya. Kwa hiyo nimeweza kununua ukumbi mpya na mwaka kesho namaliza deni. Itakuwa ni mwaka wa 5 mwaka kesho. Kwa hiyo kiukweli imenivusha kwa sababu mkopo wa kwanza ulinisaidia kujenga ukumbi pale pale Mbezi Garden. Mkopo wa pili nikanunua ukumbi mwingine unaitwa Silver Star Hall. Kwa hiyo kiukweli utaona kwamba umenivusha kwa sababu kama nimeweza kupata mali za thamani karibia bilioni 2.5 ndani ya miaka hii 8, ni hatua kubwa imenivusha mimi kama mteja wa CRDB. Kwa hiyo najivunia kuwa benki hii. Ukiwa na nidhamu ya pesa cha kwanza. Alafu cha pili ukiwa unajua kwamba unawajibika, yani ukiwa na ile nidhamu kwamba mkopo marejesho ni kwanza, kabla sijajilipa, kabla sijafanya kitu chochote. Yani hiyo ndio lengo langu. Na kitu cha tatu, kama ni mtu ambaye unapenda kujenga credibility, yani unataka kujenga your credentials kwamba mimi ni mtu mwaminifu, kwa sababu unaangalia future kwamba bado nataka kuwekeza, bado nitahitaji pesa, bado nitahitaji huduma hizi. Sasa nikidefault leo, ina maana tayari nimeshakata ule wigo wangu wa kukua, kwa sababu tuseme ule ukweli, kukua wewe mwenyewe kwa hela za kusave hivi sometimes ni kazi ngumu sana, lakini kwa kupata hii mitaji ya kukusaidia inakuvusha. Yani kama sisi sehemu kubwa hapa tulipo na hata asset value, yani ukubwa wa asset tulizonazo ni kwa sababu ya mikopo. Kwa sababu nimeanza mikopo karibia miaka 10 na huko iliyopita huko nyuma zaidi kabla hata sijaingia CRDB. Kwa hiyo niseme ya kwamba ile nidhamu ya kwamba lazima nirejeshe. Na mimi nikichukuaga mkopo, nikwambie ukweli, yani mimi ndani ya miaka 3 naweza kurudisha. Sema kwa sababu nimesha structure ya miaka 5, narudisha ndani ya miaka 5. Lakini ndani ya miaka 3 naweza kurudisha kwa sababu nikishachukua mkopo hakuna kulala.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.